بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu la yustashfa'u billahi ala khalqihi. الشفاعة هي الوساطة في قضاء الحوائج عند من هي بيده. شفاعة ni mtu kuingia kati katika kumtekelezea mwingine haja yake kutoka kwa yule anayemiliki haja kama ile. Kwa mfano, kuna mtu, au tuchukulie katika mfano ambao tunayo, kiongozi huwezi kuingia kwake isipokuwa kwa mfano kupitia kwa mtu fulani, au waona akienda mtu fulani akimfikishia kadhia fulani atamsikiliza zaidi kuliko mimi. Kwa hivyo ukamfuata yule mtu ukamwambia nenda kamzungumzishe fulani kuhusu kadhia fulani. Yule aliyechaguliwa kwenda kuzungumza ataitwa shafi', na kile kitendo anachokifanya cha kuzungumza na yule aliye na ile kadhia chaitwa shafaa, uombezi, aomba kwa niaba yako, shafaa. Sasa hili jambo yawezekana kumwambia yule ambaye wamdhania vizuri kuwa niombee dua, niombee dua. Kwa mfano msafiri, haswa akiwa safiri katika safari ya taa, enda kufanya ibada ya haji au umra, ukamwambia unapokuwa safarini dua zaidi ukubaliwa katika safari, kwa hivyo usinisahau katika dua zako. Sasa yule akikuombea dua ni kuwa afanye kitendo kama kile tulichokitaja cha kukuombea wewe shafaa. Kwa hivyo shafaa yaombwa kwa yule ambaye yuko juu, na shafia mwenye kuomba ile shafaa yuko chini yake. Sasa hapa yazungumzia kugeuza, ukawa wamfanya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuombea wewe shafaa kwa kiumbe. Fahamu vizuri, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuombee wewe shafaa kwa kiumbe mwenzako. Ili jambo ni naqs, wamwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule anayeomba shafaa yuko chini ya yule ambaye anayeombwa shafaa. Kwa huwezi kumweka Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye wasita Ndiye wakati na kati baina yako wewe na kiumbe mwingine, bali viumbe ndio wanaomuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Babu la yustashfa'u billahi ala khalqihi. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid بيان تحريم الاستشفاع بالله على خلقه. Hapa tubainishiwa kuwa ni haramu kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala akuombee shafaa kwa viumbe wake, لأنه هضم للربوبية وقدح في توحيد العبد, kwa sababu kitendo hiki ni kutia upungufu katika utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni dosari katika tauhidi ya Muislamu. لأن الشافع يشفع عند من هو أعلى منه, kwa sababu yule shafi, yule anayekuombea uombezi, humuomba yule ambaye yuko juu yake. Wallahu ta'ala munazzahun an dhalika li'annahu la ahada a'la minhu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na hilo kwa sababu hakuna aliye juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال، جبير هو جبير بن مطعم بن عدي بن نوفل بن عبد مناف القرشي، كان من أكابر قريش، alikuwa ni katika wakubwa waheshimiwa katika Makuraish. Aslama qabla al-fath, alisilimu kabla ya fath Makkah. Kile kisa chake maarufu kuwa alikuja Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asalisha sala ya maghrib, akawa yusoma suratu Tur, na amefika katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Asema falamma sami'tuha kada qalbi yatiru baina jambayya, yani kwa ile raha niliyosikia katika yale maneno moyo wangu ulitaka kuruka, na bado hajasilimu. Na hapo ndio akasema ndio mwanzo waqara al-iman fi qalbi, pale ndio mwanzo imani ilianza kuingia katika moyo wangu kwa maneno haya niliyosikia. Akasilimu kabla ya fathu Makkah radiyallahu anhu arda. ومات سنة 57 من الهجرة رضي الله عنه، alifariki mwaka wa 57 baada ya hijra radiyallahu anhu arda. قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، الأعرابي هو الذي يعيش في البادية. أعرابي Kiswahili yajulikana kama bedui, mtu ambaye aishi badia, mashambani. Na aghlab ya hao mabedui ni kuwa wana uchache wa ilmu, kwa sababu wako mbali na ilmu. Kazi yao wao ni ukulima na ufugaji, hawana muda wa kutafuta ilmu. Mara kwa mara walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bedui akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah, nuhikatil anfus wajaa al-iyal. Nuhikat al-anfus, nuhikat bidhamm an-nun ay juhidat wa dha'ufat, nafsi zimekuwa dhaifu, na hii ni kwa sababu ya ukame uliopiga kwao, kwa sababu mabedui wao ni wafugaji na ni wakulima. Ile mvua anayoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya wao kupata riziki yao. Kwa hiyo mvua ikichelewa kwao ni dhiki, na Na wapata udhaifu mkubwa sana. Kwa hiyo wakaja huyu bwana akamwambia, ya Rasulullah, tumepata tabu, wajaa al-iyal, watoto na wake nyumbani wana njaa, wahalakatil amwal, na mali imeangamia. Na hapa yakusudiwa wale wanyama au kama ni mimea imeangamia na kuharibika kwa sababu ya ukosefu wa maji. Fastasqi lana rabbaka, ay is'alhu an yasqiyana bi an yunzila al-matara, muombe Mola wako atuteremshie mvua ya Rasulullah. Na jambo la kuwataka mitume wa Allah kuomba dua ya kuteremsha mvua ni jambo ambalo linajulikana tangu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano ukisoma katika Quran, katika kisa cha Musa, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idh istasqa Musa liqaumihi, wa Musa pia aliwaombea jamaa zake mvua na maji. Kadhalika hili lilifanyika kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam na wengineo katika wale waliopita. Pia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, hili jambo mpaka leo liko, salatul istisqa. Mvua ikiwa imechelewa, watu watoka wakaswali ile swala na kuomba mvua, na masahaba walifanya. Kwa hiyo huyu sahaba akaja kwa Mtume sallam, na Mtume sallam kweli alikuwa akiwaombea dua wakati mwingine katika khutba ya Jumua, yuaja bedui yombe ya Rasulullah, istasqi lana rabbak, tuombee Allah tuteremshe mvua. Mtume sallam akinyanyua mikono akiwaombea na mvua ikiteremka. Kwa huyu bwana akaja, ya Rasulullah, kadha wa kadha, fastasqi lana rabbak fa inna, hapa mahallu shahid, fa inna nastashfi'u billahi alayka wa bika ala Allah. Nastashfi'u billahi alayka ay naj'aluhu wasitatan ilayka, kwani sisi tumjaalia Allah kuwa ndiye wasita wetu baina yetu na wewe, yani Allah atuombee shafaa ili wewe utuombee dua. Unaona, ubedua sema maneno. Kadhalika akaika na upande wa pili, wabika ala Allah, na pia twakuomba wewe utuombee shafaa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutuombea mvua. Kusikia maneno haya Mtume sallam, kwa sababu yamegusa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, yamegusa sehemu ambayo ni kutia dosari tauhid ya huyu Muislamu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, subhanallah subhanallah, fama zala yusabbihu hatta urifa dhalika fi wujuhi ashabihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam subhanallah, akakariri subhanallah subhanallah, tanzihan lillahi amma la yaliqu bihi. Na hapa amtakasa Mola wake kutokamana na kile ambacho hakilingani na utukufu wake. Akawa yuwakariri hatta urifa dhalika fi wujuhi ashabihi. Angalia hii subhanallah aliyoisema ikawaathiri masahaba, sababu wapi wafahamu kuwa huyu bwana amekosea katika matamshi haya. Hakuna mtu alisema ala niyya ma yaaruf, huyu hajui, ala niyya. Hakuna mtu alisema hivyo. Mtume sasa subhanallah subhanallah, yani maneno uliyosema makubwa mno, umesema neno zito sana baya. Hatta urifa dhalika fi wujuhi ashabihi, ay urifa alghadab fiha, mpaka ikaonekana ghadhabu katika sura za masahaba Mtume sallam, lighadhabi rasulillah sallam, kwa kughadhibika Mtume sallam, masahaba pia kaghadhibika. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallam akamwambia wayhak, kalimatun tuqalu lizajr, na hili neno la Kiarabu Huambiwa mtu kwa ajili ya kumkemea, ole wako, waihak, atadri ma Allah, isharatun ila qillati ilmihi bi'azamati Allah jalalihi. Na hapa aishiria Mtume sallama huyu bwana hamtambui kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, ana uchache wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Atadri ma Allah, wewe wamjua Allah, wasema maneno hayo. Na leo wako watu wengi sana wazungumza maneno, lau kama watahukumiwa nayo itakuwa ni katika jambo la hatari sana. Wamzungumza nani? Allah. Na mimi nitawapa mfano ambao ulileta fujo haswa wakati ule ulikuwa kuna misikiti imefungwa. Kuna mmoja katika walinganizi, nawakumbusha tu, alisema huku kufungwa misikiti ni kwa sababu Allah ametuchoka, kama Allah hana haja na sisi, Allah ametuchoka. Wallahi kama huyu astahili kuambiwa atadri mallah, atadri mallah. Wewe wamzungumza hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, wamtambua? Subhanallah. Nakumbuka mimi nilizungumza kuyarudi haya maneno, yale matusi na maneno yaliyozungumzwa katika mujtama, mmeshangaa sana. Hivi Waislamu mwaisoma Qur'ani sawa sawa? Mtu kusema kuwa Allah ametukasirikia, amemdhania Allah vipi? Amemdhania kuwa Allah ana ghadhabu na sisi, na hii ni dhanna mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuje katika Quran, yasemaje kuhusu hao wanaodhania vibaya, wanaomdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala sema wayu'adhiba المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء. هذا كلام الله. Allah hii sifa ameiweka kwa wanafiki na washirikina, si Muislamu. Sasa wewe watetea kitu huna ilmu nacho. Allah akiwazungumza wanafiki sema yadhunnuna billahi ghaira alhaqqi dhanna aljahiliyya, wanaomdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala ni kufar, ni washirikina, si Muislamu. Sasa wewe wakasirika kwa jambo ambalo waambiwa kuwa umekosea. Billahi alaikum, mumemuona hata siku moja, pamoja na kuwa ashaambiwa hizi aya na akaletwa na hadithi na nini kila kitu, akisema doh, mimi nimemkosea Allah, wacha nirudi nyuma. Mshaona hilo? Sallallahu alaihi wasallam. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadri ma Allah, wamzungumza Allah subhanahu wa ta'ala hapa, alafu wamnasibishia Allah sifa ya kuchoka. Allah yuwachoka, Allah ametuchoka. Hivi ni waulize Waislamu, Allah yuwachoka? Ama mna itikadi za Kiyahudi wengine mnaotetea? Maana sisi tusoma katika Quran, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Kwa sababu Mayahudi na Manasara sema Allah ameumba mbingu na ardhi siku sita kisha akapumzika. Allah sema wama massana min lughub. Allah hachoki bwana subhanahu wa ta'ala. Atadri ma Allah, je, wamjua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala? We wazungumza tu kuhusu Allah, wamjua? Na hili ni tatizo la watu kutotaka kuisoma tauhid. Haya ndo matatizo yake. Mtu aweza kuzungumza kalimatul kufr bila ya kujijua, na hatusemi kuwa amekusudia kukufuru, yazungumza tu kwa sababu hajui, yajhalu tauhid, ni mtu ambaye ni jahil, hafahamu tauhid. Najua wengine wakasirika, wanamuita mtu jahil bwana. Musa alayhi salatu wassalam alipowavukisha Banu Israil bahari, Allah sema wajawazna bi bani Israil al-bahr faataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Jambo la tauhid si jambo la mchezo, ni jambo zito sana, na ndio maana tuwahimiza kila wakati Muislamu atakikana aisome tauhid mara kwa mara, kitabu baada ya kitabu. Kwa nini? Kila wakati iwe katika akili yake, matamshi yake, vitendo vyake, vyote viwe hataingia katika kuitia naqs tauhid yake. Haya ni mambo muhimu sana. Usikurupuke wewe ukapiga kelele tuona watu wazungumza kwa sababu wapenda kuzungumza. Na wala pia huwezi kuzungumza wewe maneno yako akaenea kwa watu na ukawa mkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukatarajia watu wafanye nini? Wafunge mdomo, wanyamaze kwa sababu ni fulani ana makoti mazuri, ana vilemba vizuri. Hata ukawa na koti la pesa ngapi, tutakutandika ukimkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Hata ukawa na kilemba cha bei gani, ukawa wazungumza na hanja na nini, hakuna kitu kama hicho. Lazima ufanye adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Soma tauhid, kaa chini, soma tauhid, wallahi utakuwa makini sana unapomzungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam atadri ma Allah, inna sha'na Allahi a'zamu min dhalika, sha'ni ya Allah ni kubwa kuliko hivyo unavyosema wewe. Innahu la yustashfa'u billahi ala ahadin min khalqihi, huwezi kumjalia Allah ni wasita baina yako na yoyote katika viumbe wake. Allah yuwafanya anachokitaka subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. قال وذكر الحديث رواه أبو داود. المعنى الإجمالي للحديث: يذكر هذا الصحابي أن رجلا من البادية جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يشكو ما أصاب الناس من الحاجة إلى المطر. Katika hii hadithi taja mmoja au ataja huyu sahaba kuwa bwana mmoja katika mabedui alikuja kwa Mtume sallama kushtakia kile kilichowapata watu katika haja ya mvua. ويطلب من النبي صلى الله عليه وسلم أن يسأل ربه أن ينزله عليهم. Kamtaka Mtume sallama amuombe Allah subhanahu wa ta'ala awateremshie mvua. Lakinahu asaa al-adab ma'a Allah, lakini huyu bwana alikosea adabu katika matamshi yake alipokuwa amzungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu istashfa'a bihi ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akamtaka Allah amuombe shafaa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha jahlun minhu bihaqqi Allah, na hii ni kwa sababu ya kutojua, kutofahamu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الشفاعة إنما تكون من الأدنى إلى الأعلى، sababu shafaa hutokana chini kwa yule aliyokuwa juu. Walidhalika ankara alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalika wanazzaha rabbahu an hadha at-tanaqqus, kwa sababu hiyo Mtume sallam akamkataza kitendo kama hicho na akamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ule upungufu huyu bwana aliyemnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala. ولم ينكر عليه الاستشفاع بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى الله سبحانه وتعالى بدعائه إياه، ingawa Mtume sallam hakumkataza kule kumwambia yeye aombe dua, sababu hilo ni jambo la faa, halina matatizo yote. Kuwa Mtume sallam awaombee wao mvua ni jambo la juzu, wala halina makosa yote. Kwa hivyo alichokikataza Mtume sallam ni kile kitendo cha kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumwombea yeye shafaa kwa viumbe wake. Hiki amekataza Mtume sallam. مناسبة الحديث للباب أنه يدل على تحريم الاستشفاع بالله على أحد من خلقه لأنه تنقص ينزه الله عنه. Munasaba wa hii hadithi kutajwa katika mlango huu kuwa ni dalili ya uharamu wa kumjaalia Allah ndiye wakati na kati baina yako wewe na kiumbe katika kukuombea shafaa, kwa sababu Ni kumnasibishia upungufu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametakasika kutokamana na upungufu kama huo. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Awalan, tahrimu alistishfa'i billahi ala ahadin min khalqihi lima fi dhalika min at-tanaqqus lillahi ta'ala, na hii kama tulivyotaja sasa hivi. Thania, tanzihu Allah amma la yaliqu bihi, kumtakasa Allah kutokamana na jambo lolote ambalo halilingani na yeye. Thalithan, inkaru almunkari wa ta'limu aljahili, kukataza munkar na kumwelimisha jahil asiyokuwa na elimu, ama kwa lugha nyingine ambayo nzito kidogo, mjinga, sababu asiyekuwa na elimu ni mjinga, sio? Kuna neno moja la Kiswahili mbali na mjinga, munisaidia Waislamu, na hapa kuna watu wajua Kiswahili. Badala ya mjinga tuseme nini? Maana makhurafi walalamika sana, sio yule jamaa tuita wajinga tu sisi. Sasa wewe wafanya shirki wito mrefu. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Ikiwa mtapata mtanisaidia nalo, labda kidogo waone kidogo, labda tutumia lugha nyepesi, mtajaribu mkinisaidia, ama niseme jahili tu, maana ili jahili ni kitu kubwa zaidi kuliko mjinga. Afadhali mjinga ni kitu Kiswahili. Wajua maneno ya Kiarabu mazito, maneno ya Kiarabu yalingana na ile hali ilivyo. Kama nitawapa mfano, Mtume sallama aliposema awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, akasema nini? Afshu salam bainakum. Angalia neno la Kiarabu, afshu salam, hata lile neno laenea katika nini? Katika mdomo mzima. Yani enezeni salamu, pia lile neno maana ya kueneza pia limeenea hapo. Sasa ukiitwa jahil Kiarabu la wazito kidogo, fadhali waambie mjinga. Kiswahili mjinga, jahil. Ha? Sasa mmekuelewa. Kwa hivyo haina makosa. Nasema mjinga ni yule ambaye hana elimu, akielimishwa yuelimika. Na mpumbavu yani safihi ni yule ambaye hata akielimishwa hataki. Ni ile elimu wampa pia haitaki. Sawa. Inkaru almunkari wa ta'limu aljahil. Rabi'an, jawazu alistishfa'i birrasul sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi. Yajuzu kumtaka shafaa Mtume salama kuombea shafaa katika uhai wake. Bi an yutlaba minhu an yad'u Allah fi qada'i hajati almuhtaj, kwa aombwe Mtume sallam amuombe Allah katika kumtekelezea haja ya yule mwenye kuhitaji. Li'annahu mustajabu ad-da'wa, sa Mtume sallam dua yake ni yenye kukubaliwa, hairudishwi. Na ukisoma katika tarehe ya masahaba wengi tu kuwa Mtume sallama aliwaombea dua, ile dua ikawa na athari katika maisha yao yote. Kwa mfano Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu arda. Abdurrahman bin Auf alivyofariki, urathi wake kugawanywa, dhahabu ilikuwa ikikatwa na shoka. Dhahabu ilivyokuwa nyingi kwake ndima mpaka watumia shoka kukata ili igawanywe kwa jamaa zake. Mpaka yeye mwenyewe asema akhsha law rafa'tu hajaran lawajadtu tahtaha dhahaban, naogopa mpaka nikifungua jiwe hivi nitapata dhahabu chini yake ama fedha. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallama alimwombea Allahumma barik lahu fi ahlihi wa malihi. Waweza kuona maneno madogo tu haya. Basi amwambia hivi tu Mtume sallama, kwa sababu katika vita vya Tabuk alitoa katika mali yake nyingi sana. Na nyote mwajua Abdurrahman bin Auf alipokuja Madina, alipowekwa na ndugu yake katika Maansar, huyu ndiye aliambiwa na wake wawili, chagua mmoja ni mtaliki, akimaliza eda mchukue wewe, mali yangu nusu kwa nusu. Akamwambia barakallahu fik wa fi malik, dullani ala suq, nionyeshe soko liko wapi tu basi. Akaanza kufanya biashara. Abdurrahman bin Auf alibarikiwa, alikuwa tajiri ajabu.
Na utajiri wake ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimpa, alikuwa akitoa kiasi cha kuwa wakati mwingine yaweza kuingia msafara wa biashara yake, ngamia pengine elfu kadhaa wamebeba mizigo. Siku hiyo akasema vyote hivi sadaka vigawanywe kwa watu wa Madina, isibakie ngamia wala kilichobebwa juu yake, na haijagusa chochote katika mali yake huyu sahaba. Nini? Allahumma barik lahu fi ahlihi wa mali, dua ya Mtume sallam. Na mmoja katika masahaba Mtume sallama akamuombea kuwa sura yake iwe nzuri mpaka akafika miaka 90 na sura yake ya kijana, yuwatembea kama kijana kawaida mpaka kufariki kwake, hakupeta mgongo wala hakuwa na chochote. Bali kuna wengine katika masahaba ambao Mtume sallam alipitisha mkono wake kwenye nywele zake hazikumea mvi. Mtume sallam dua yake ilikuwa yakubaliwa na baraka alayhi salatu wassalam. Na mifano kama hii ni mingi. Anas bin Malik radhiyallahu anhu, mama yake akaja, khuwaidhimuka Anas, mfanyikazi wako ya Rasulullah Anas huyu muombee. Mtume sallama akamwombea baraka katika mali yake na umri wake, na pia akamwombea baraka kwa watoto wake. Anas bin Malik katika taun iliyopiga Madina alizika katika mgongo wake pekee yake katika siku tatu watoto 80 kwenye siku tatu, watoto wake aliwazaa. Sasa alikuwa na watoto wangapi? Na akaishi zaidi ya miaka 100 radhiallahu anhu arda. Na alikuwa akisema so, mimi bwana niko katika neema kwa sababu nimeombewa dua na nani? Na Mtume sallam. Na dua ya Mtume sallam ni dua mustajaba. Na masahaba walikuwa wakija kwa Mtume sallam, ya Rasulullah tuombee dua. Bali wakisikia tunaona ataka kumwalika Mtume sallama, akishamwalika bila shaka atamwambia nini? Atamwambia dua. Aiongojea tu ile dua, akiwajua aisha pita hii, sina wasiwasi. Kwa masahaba walikuwa wakija kwa Mtume sallam katika uhai wake, li'annahu mustajabu ad-da'wa. Amma ba'da mautihi fala yutlabu minhu dhalika, ama baada ya kufa kwake haifai kwenda kwenye kaburi lake kumuomba akuombee. Lianna as-sahabata lam yakunu yaf'aluna dhalika, masahaba hakuna hata athari moja ya sahaba yote alifanya kitendo kama hicho, bali walikuwa wao wenyewe wakiombeana dua, na wanapoomba mvua kama alivyofanya Umar akamwambia Al-Abbas awaombee dua kwa sababu ya ukaraba wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hakadha. Kumalizia at-ta'limu bi tariqati as-su'al li'annahu awqa'u fi an-nafs. Mtume salama hapa amemuelimisha huyu bwana kwa kutumia njia ya suali, kwa sababu yaingia zaidi katika nafsi, mtu asisahau. Wayhak atadri ma Allah, kwa suali, sababu akiulizwa swali kama hili litaingia katika nini? Katika nafsi yake, asisahau tena akaja akakosea. Wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.